Umekuja kuliwa tu kama mboga, tena sio chakula chenyewe mboga, yani side dish. Kweli una uhakika kwamba utampiga? Lakini mbona kama ukionekana na kuangalia unakuona kama ndo unamuogopa ogopa Zawadi hivi.
Koma ummenyadi fame ukuona ukuoneka ngati wamantha ndiweyo.
Ah, ndilibe mantha. Zawadi ndimmenya, Zawadi zoti Mmalawi uja ndiwabwera. Ine ndabwera.
Sina woga kabisa, najua kwa Malawi amekuja na nimekuja kucheza.
Sawa sawa, tusubiri tuje kuona hiyo bout siku hiyo, lakini kwa Watanzania sasa hivi wanaokutizama kupitia Azam TV na hao waliopo hapa, unawaambia nini siku hiyo ya Jumatano utakachokifanya pale ulingoni, kwa sababu wao pia kuna wapenzi ambao wanakupenda wewe kama ukiwa kama bondia kutoka Malawi.
Kudzera TV ya Azam ndi anthu onse amene akuyang'anira panopo. Uli ndi uthenga wa mtundu wanji? Chifukwa nkutheka kuli masapota ako ena za pa 22 March chimene chitapangika.
Okay. Ineyo ndingofuna ndialimbikise anthu aku Tanzania kuti abwere mwaunyinji pa 22 azaonere mafaiti abwino amene akonzera.
Nachoomba Tanzania walio wengi waje siku ya tarehe 22 waangalia hili pambano, sababu tumejiandaa vizuri na wataupenda huu mchezo.
Unategemea kushinda kwa knockout au kwa kawaida, na kama ni knockout ni round ya ngapi?
Ukuyembekeza kuwina mnjiranji knockout, ngati knockout round ya chingati?
Ah, za malaundi sindinganene, komano pomwe mabakera akamukwanirepo akaona zokuti apa paka ndisiye kapena ndipitirize.
Nikisema round ya ngapi sitakuwa sahihi, lakini akichoka kupokea ngumi zangu yeye ndo atasema.
Ushawahi kupigana ulingoni?
Ndio mechi yangu ya kwanza, bado sija kupigana.
Lakini kwenye mazoezi unafanya kama kawaida, sparring nini nini kama kawaida?
Vyote kama kawaida.
Kwenye sparring ushawahi kumpiga mtu knockout?
Sijawahi.
Ila huyu Sanda ndo naambiwa utamchapa yeye wa kwanza knockout au?
Namwambia ajipange tu.
Ushindi round ya ngapi?
Siwezi kusema ushindi raundi ya ngapi kwa sababu katika mchezo kuna matukio matatu. Matukio matatu hayo lazima niyapokee kwa pamoja, itakavyokuwa ndio hivyo hivyo itajulikana.
Sawa sawa. Sasa ndo pale mara ya kwanza umepanda, mara unakuta ngumi ni nzito kuliko vile ulivyokuwa unafikiria. Utaacha ngumi au utasema tu ngoja niendelee nijikaze mambo yaende sawa? Kwa sababu unajua mara ya kwanza ni mara ya kwanza ndugu yangu, au wewe una uoga wote?
Uoga lazima, lakini kinachotakiwa ni uvumilivu basi na subira basi.
Uvumilivu na subra. Basi nakutakia kila la heri, tutakusubiri tarehe 22 ili niweze kuja kukuona unavyozichapa pale ulingoni.
Haya, asante.
Una AKA?
Sina.
Itafute sasa, ndio hivyo umeanza.
Itapatikana tu siku zitakapozidi kwenda.
Aya, asante. Sema labda AKA ingekuwa left sumu.
Vyovyote vile.
Say hello in Zimbabwe in your mother tongue.
Murise.
Kwao ndo wanavyosema habari, murise. Is that how you greet an elder? Because here an elder you say shikamo. Then if you see a person like is your age, you just tell them mambo vipi. So the greeting that you gave, is it for the elder or is it for everybody?
For the elders saying Makadii.
Now that's what you're supposed to say to me.
Okay, sorry, sorry for that.
So how do I say it's okay in your language?
All right.
All right. How many times have you been in Tanzania so far?
It's my second time.
Aha, anasema yeye ni mara yake ya pili kuja Tanzania. What was the first time? Did you come for boxing or did you come for leisure?
I come for boxing.
And what happened?
I fought with Lulu Kayag.
What happened? Not who did you fight? What happened on the ring now? Who won?
It was a draw.
Ah, no, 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 no. Why was it a draw? You couldn't beat her.
I did, but they said it's a draw.
Aha, anasema mara kwanza alipofika hapa alipigana na Lulu Karage, lakini alipopigana naye ikawa ile bout ikawa ni draw. Na nikamuuliza je, ilikuwa draw kweli au ilikuwaje ukashindwa kushinda? Anasema mimi niliona nimempiga, lakini wakaamua tu kusema ni draw. So this time are you knocking her out or you want to win by points?
I'm going to win by knockout.
What round?
Fifth round.
Ukipiga
Nimemuelewa kwa sababu nimemsikia, ila tu nimwambie yeye kabla hajanipiga mimi knockout, yeye mimi nampiga raundi ya kwanza tu.
My friend, you're in serious trouble. She said she's heard about you telling her that you're going to knock her out in the second round. But before you knock her out, she will knock you out in the first round, first minute, first second, first bell.
Okay. The best boxer is going to carry the day on Wednesday. That's what I can say.
Anasema boxer mzuri ndio atakayeshinda siku hiyo. She will become the queen, eh? Yeah, anasema yeye amekuja kuwa malkia au nimeongezea mimi. Amekuja kuwa malaika, malkia, malaika hiyo queen. Umeona eh? Na atakubonda. Sasa turudi kwako wewe. Wewe mpangie mic. I'll come back to you again, my friend. Don't worry.
Okay.
Let me talk first to my dear sister here because she was saying, You know what mm means, eh?
No, I don't.
If somebody says mm, it's like you will see. Oh, my friend, you wait and see. Okay. Dadangu, mambo vipi?
Poa poa.
Issues zinaendaje?
Nashukuru Mungu.
Ehe, dada umemsikia anavyojitamba na anacheka kabisa, lakini yuko Tanzania na anakuambia kwamba yeye anakuja kukubonda wewe katika raundi ya pili. Wewe umejiandaa vipi na pambano la tarehe 22?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nina afya nzuri, niko fiti, niko timamu kiakili.
No.
Mimi nimkaribishe tu Tanzania, nimwambie karibu sana na ajiandae kupokea kipigo cha raundi ya kwanza tu, hawezi kufika hata raundi mbili.
She said that she thanks the God that the day has come and they're going to fight with you. She wants to welcome you to Tanzania, and she tells you she's going to knock you out, as she said in the first round. You don't say mm.
I'll say mm again.
Naye kajibu kakwambia na wewe kwamba uwezi.
Ajiandae, asikimbie tu, kwa sababu ninamwona ashaanza kuwa muoga tayari.
She's saying that don't run away. Be ready. Be prepared because she can see that you are already afraid. Anacheka. Ah, hiyo kumbe umesikia. Haya, tuendelee. Sasa ndugu yangu, katika mapambano yako uliopigana yote, je, ushawahi kupata knockout au pambano lako la ngapi na bado unatafuta knockout au umezoea tu kupiga watu kwa points?
Pambano langu la kwanza nilishinda kwa knockout raundi ya kwanza tu.
Kwa hiyo na hili unadhani itakuwa ni hivyo hivyo?
Na ili nimejiandaa vizuri sana na niko fiti sana, kwa hiyo hawezi kufika raundi mbili cheti.
Lakini mtu akikuangalia hivi anakuona kama wewe mpole mpole hivi, yani kama vile kama wewe yani kama yani so yani mtu wa kumpiga mtu ngumi hivi. Hebu waelezee watu wanaokuangalia sasa hivi.
Ni kweli mi ni mpole, lakini yani mi ni kama nyoka.
Aha.
Nyoka ukimgusa tu ndo utajua sumu yake ipoje. Kwa hiyo watu wasinichukulie mi mpole, kwa sababu nafanya mazoezi, nimejiandaa vizuri. Wategemee mazuri na wategemee ushindi kutoka kwa Nasra Msami.
She says that Nasra is a very polite person, but her politeness is like that of a snake. If you touch the snake, then you will see how deadly it is. She says, my dear, be prepared because she's been working so hard to kill you.
I'm very prepared and I'm more than ready for this fight.
Yeye yuko tayari na zaidi ya tayari. Anasema kama wewe ni nyoka atakukanyaga kichwa na kisigino kama vile ninasema hapo.
Karibu sana.
Says welcome. Nataka kumtest kidogo hapa hapa.
Thank you.
Hapana, kesho wanawake uziweke bwana, wenyewe washafanya mazoezi wasubiri siku ya kupigana. Kuna watu hapa paka narukaga meza, mimi nakuwa hatari. Thank you so much. We wait for the 22nd to see the fight.
Thank you.
Okay, asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.